Sasa katika kipindi hicho cha Januari hadi Machi 2023, TAKUKURU mkoa wa Geita imefanya kazi ya uzuiaji rushwa na kama mnavyoona, kupitia ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, jumla ya miradi 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.7 iliyotekelezwa kupitia sekta za elimu, barabara, miundombinu, utawala na maendeleo ya jamii iliweza kufuatiliwa utekelezaji wake. Miradi hiyo 63 tuliyofuatilia utekelezaji wake, tulibaini miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 kubainika kuwa na mapungufu na viashiria vya rushwa na hatua zilichukuliwa kama inavyoonekana katika jedwali hapa chini. Kwanza, miradi hiyo, mradi wa kwanza ni ujenzi wa kituo cha afya Bulela ambao unajengwa kwa fedha za mapato ya ndani katika halmashauri ya mji wa Geita. Mradi huo una thamani ya shilingi milioni 400 na mapungufu yaliyobainika ni ubadhirifu na uchepushaji wa vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 2.5. Lakini baada ya kubaini hilo, kuna hatua ambazo tumezichukua sisi kama taasisi, ambapo majalada mawili ya uchunguzi yalifunguliwa. Kesi moja ya uhujumu uchumi ilifunguliwa mahakamani dhidi ya aliyekuwa mtendaji wa kata hiyo Bwana John Charles Shata, na jalada moja liliombewa kibali cha mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lakini pia katika vifaa hivyo ambavyo vilibainika kuchepushwa, mifuko 20 ya sementi inaendelea kushikiliwa na TAKUKURU wakati kesi inaendelea mahakamani. Mradi wa pili ni ujenzi wa vyumba 29 vya Uviko, madarasa ya fedha ya Uviko 19 awamu ya pili katika halmashauri ya wilaya ya Geita katika shule za sekondari tano, tulifanya kama sampling. Katika kipindi hicho cha Januari hadi Machi tumefanya chambuzi za mfumo tatu, ambapo tulibaini kwamba kulikuwepo na viashiria vya rushwa na ambapo sasa kupitia uchambuzi huu wa mifumo tumeweza kukaa na wadau kwenye washa moja na kuwekeana maazimio ya namna bora ya kuondokana na mianya iliyobainika ili sasa vitendo vya rushwa hivyo viweze kudhibitiwa. Lakini taarifa ambazo bado zinaendelea na uchunguzi ni 40 na majalada yaliyofungwa hakuna. Sasa katika mashtaka, kesi mpya zilizofunguliwa ni moja na kesi zilizoendelea mahakamani jumla yake ni 13 na kesi zilizoshinda ni mbili. Na katika kesi hizi zilizoshinda, moja inamuhusu wakili nguli na mshauri wa masuala ya ardhi katika mkoa wa Geita kwa mkuu wa mkoa Bwana Otmar Komba, nadhani wote mnamfahamu. Huyu alikuwa akikabiliwa na kujihusisha kwa kutumia nafasi yake, aliweza kwa vitendo vya kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, aliweza kufanya udanganyifu na kuhujumu baraza la wadhamini wa kanisa Katoliki Diocese ya Geita, jimbo la Geita, ambapo kwa udanganyifu alidai kwamba angewapatia kiwanja namba 446 block A eneo la Magogo, huku akijua kwamba kiwanja hicho kishapewa kanisa lingine. Kwa hiyo kesi iliyoendelea kwa kushirikiana na Ofisi ya Mashtaka ya Taifa kwa kushirikiana na TAKUKURU, mshtakiwa huyo alipatikana na hatia na alihukumiwa kwenda jela mwaka mmoja ama faini milioni 3. Alilipa faini, lakini pia aliamriwa zile fedha alizojipatia shilingi milioni 29 azirejeshe kwenye kanisa husika. Lakini kesi ya pili ilikuwa wilayani Mbogo. Pastor Kondela alihukumiwa kwenda jela bila faini miaka 3 na mwezi mmoja. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki tumeendelea na ufuatiliaji wa mwenendo wa ukusanyaji mapato kupitia mifumo ya posi, na katika halmashauri ya Nyang'hwale wakusanya ushuru takriban 30 wote ambao walikuwa wamefuatiliwa kuhakikisha fedha hizo zinarejeshwa serikalini, takriban milioni 33 zilipelekwa katika halmashauri ya wilaya Nyang'hwale, lakini pia kwa halmashauri ya mji jumla ya shilingi milioni 20 ziliweza kuwekwa kwenye akaunti za halmashauri. Ina maana hawa wakusanya ushuru wanakusanya ushuru kinyume na utaratibu ambao Kwa mujibu wa sheria wanaotaka ndani ya masaa 24 wao wameweka fedha hizo kwenye akaunti za halmashauri, lakini fedha hizo wanakaa nazo, lakini wakati mwingine wanazifanyia ubadhirifu. Kwa hiyo unaweza kuona katika kipindi hicho cha Januari hadi Machi jumla ya milioni 53 ziliweza kuokolewa kutoka mikononi mwa hawa wakusanya ushuru kupitia njia hiyo ya POS. Katika halmashauri ya wilaya Nyang'hwale milioni 33, lakini halmashauri ya mji wa Geita milioni 20. Lakini pia tunaendelea na halmashauri ya wilaya Geita ambapo mpaka sasa hivi kumebainika kuna katika kipindi hicho cha miezi mitatu kumebainika kuwepo na ubadhirifu wa jumla ya shilingi milioni 20 kwa wakusanya ushuru au watuhumiwa 19 ambao tunaendelea kuwafuatilia na tunafanya uchunguzi. Takapokuwa tumekamilisha, basi wote hao watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo dalili hii sasa inaonyesha kwamba bado watu wanaendelea na ubadhirifu wa fedha za umma, wanakusanya fedha wazipeleke kwenye halmashauri. Kwa hiyo ni wito wangu kuhakikisha kwamba hawa wakusanya ushuru wanakuwa waadilifu, lakini pia wakusanye kwa mujibu wa sheria na fedha hizo ziweze kuingia kwenye akaunti ya halmashauri, lakini pia na kujiepusha na matumizi ya fedha mbichi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.